Baada ya mwanamume wa makamo kuzimia na baadaye kuaga dunia jana jioni baada ya kubugia pombe haramu. Tukio hili linajiri mwezi mmoja baada ya wanaume wawili kujinyonga katika eneo hilo kwa kile kinachodhaniwa kuwa walikuwa waraibu wa bangi na mihadarati mingine. Viongozi wa kidini wameghadhabishwa na ongezeko la idadi ya waraibu sawa na idadi kubwa ya baa na vituo vichache vya marekebisho ya tabia. Aidha, wamewataka wadau na mashirika kujitokeza kwa wingi ili kusaidia kukabili ongezeko la waraibu.
Mimi nakunywanga, lakini si kuacha ati hapo hapo, mi pole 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 pole. Tunaambiwa vile pombe si uwezi acha ati hapo hapo. Na vitu tunaonanga kwa ndoto. Hata unaweza ona setani akikubiri katunyanya, unaweza ona masiafu inakukura. Kwa hivyo iwezi acha vile ati pa mara moja. Kwa hivyo mimi nafurahia sana kulingana na vile tunafundishwa, na wengi wao watakuja pande yetu, na ninaomba vile wengine wanatuona na wanatusikia, tafadhalini kujeni pande yetu. Hii pande iko sawa na ni pande ya Mungu. Ripoti imetufikia, ni mmoja wetu na ni rafiki yetu, hata tunakujaga kufundishwa pamoja. Tumeletewa hiyo ripoti.
Sisi huwa tuna huu mpango wa kuwashughulikia wale watu wanaokunywa pombe katika hizi area zetu. Sisi huwaita siku ya Wednesday ama siku ya Jumatano, wanakuja, tunawaongelesha. Kwanza tunawapatia neno la Mungu, alafu wanazungumziwa madhara ya pombe, kisha tunashiriki chakula pamoja, na ikiwezekana wakati ule tumepata chakula ambacho wanaweza beba, ambacho sisi huwa tunasaidiwa na Food Banking Kenya, pia tunawapatia wanabeba.
Huwa tunawaongelesha, tunawahubiria na tena we share a meal with them. Huwa tunakula pamoja na wao ili tunawaonyesha upendo na tunawaongelesha ya vile tunaona madhara mengi yamefanyika. Watu wengi, vijana wengi wamekufa hapa Ndumberi.
Na katibu katika Wizara ya